Huyu jamaa mimi simuelewi mpango wake nini.
Jamaa gani?
Sijoka.
Ah. Ah, sasa si ndo kama hivyo alivyosema mwanangu. Anajishikiza shikiza naishi naye hapa ndo kama hivyo mwanangu.
Sawa, mtu anajishikiza. Lakini unapoishi na watu lazima utuonyeshe lengo lako nini. Kwa sababu sio unajishikiza afu hatukuoni na plani yoyote. Wewe upo tu. Sasa mwisho wa siku tutachoka sisi. Tutaambia sasa sikia hapa leo ndio mwisho wa kujishikiza. Bado yuko vile vile. Sijui umeelewa? Tena kuna wakati mwingine bora mtu umtimue kabla hajazoea mazingira yale yako, yani mazingira yako kabisa. Kwa sababu gani? Akikuzoea mazingira yako kila kitu, ukija ukimtoa nje, yani unakuwa kama mtu umemtupa baharini, yani kwamba hata aona chochote.
Na inakuwa kama dhambi hivi.
Na ukimwangalia mchizi unasema anajishikiza, lakini hata nguo tu yake kununua anashindwa. Shati tu 2000 tandika anashindwa kununua, anavaa nguo zetu. Sawa, anatumia harakati zetu, kila kitu ni chetu. Unasema anajishikiza, anajishikiza nini huyu mtu kama huyo?
Sema hapo wangu naanza kukusoma. Ujue mwanzo alivyokuja alisema anakaa mpaka mwezi fulani anaondoka, unaona mambo yake yakikaa sawa, lakini hapa kati alipata hela, sijui ilipoenda, akaja akapata tena hela, sijui ilipoenda.
Anaondoka.
Kwa hiyo mimi nikafikiri labda ile michongo anaweza akapanga chumba labda au akafanya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijamuelewa, ndio maana si unajua mimi mvumilivu, nikasema ngoja nivumilie kidogo. Inawezekana labda anajitafuta tena, kwa sababu napo kumwambia mtu hivi hivi macho makavu, mimi mwenzio naonaga jau.
Yaani issue sio kumwambia mtu macho makavu. Tunaweza tukamfuga afu ndo tukamharibu. Kwa sababu hapa mjini sasa hizi vijana wengi sana wanaharibika kwa sababu ya kutaka mseleleko kama hivi.
Tele tonga.
Sawa? Haya, alipata hela mara ya kwanza, imepotea. Wewe ulikula hata 50,000 au hata 2000? Umeona? Kwa hiyo hela ya chake ni chake, chetu ni chake. Sababu vitu vyetu sisi ana share, lakini vitu vyake yeye kimya.
Na
Haya,
ingwela lukajasho yani aliivaa ile gari na mafua juu.
hii alivaa. Naona. Sasa hiyo naona ni madhara. Kuvaliana nguo ni vitu vya kishamba na ni vitu vya kizamani. Kila mtu ana mikosi yake, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana utangatanga wake. Kuvaliana nguo sio kitu kizuri. Haya, mtu huja anavaa, alipata hela, alikumbuka hata kununua hata singlet, au amefikiria hata kununua godoro siku uliweka pembeni pale. Siku nyingine akipata hela ya chumba anatafuta hata chumba cha kiza, anaenda kwa godoro lake chini, anaanza maisha.
Sasa hapa si tunafanyaje ndugu yetu? Si unajua tena yule mwanetu naye.
Yule sio muhimu na mimi, yule sio mwanangu. Yule pale mwanao wewe. Kwa sababu wewe ndo sana unapiga na story kwa mimi kawaida tu.
Ah, ni mwanangu.
Na ndio mimi kumchana sihofii. Sababu naweza nikamuita nikamuelekeza, kwa sababu chumba nalipa kodi, tunalipa kodi sisi wenyewe, au sio?
Ndio.
Yeye alipi kodi. Sawa? Ana anachotusaidia. Kwa hiyo hata tukimwambia tembea, hakuna kinachopungua. Kikubwa ndo tunamsaidia yeye ili kichwa chake kikachangamke vizuri. Tukiendelea kumlea hivi, alafu baadaye anatakiwa awe na familia yake na nini na nini, tunatengeneza mshikaji lele mama, mshikaji mchele mchele, na dunia hii sasa haitakiwi.
Ah, kwa mzembe. Si tutamwambia, inabidi tumwambie bwana, au tumpe hata wiki, mwambie ajitulie.
Hakuna, yani huyo sio wiki. Yani tunamwambia tu bwana siku mbili tatu fresh.
Ola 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 baba. Oa vipi wanangu?
Kama kawa.
Ile ile.
Safi, mambo.
Huyu hapa huyu mshikaji wangu anaitwa Uncle Musa. Huyu hapa mshikaji wangu anaitwa Wakusmata.
Na
Eh bwana, ndugu zangu. Huyu baby baby shemeji yenu. Nikaona leo nije niwatambulishe na mumjue, na nadhani tumejadiliana mimi na yeye. Ameniambia kwamba ana uwezo wa kuja kukaa hapa. Yaani yuko tayari kuja kukaa na mimi nikiangalia kile chumba sinalala mwenyewe. Kwa nikaona sio mbaya nikamchukua shemeji yenu aje kukaa atusaidie vitu vidogo vidogo. Kaa hapa pumzika mamangu. Ah, ndo kama hivyo bwana ndugu zangu.
Ko.
hapa kitu ambacho nani kama sawa, wewe kama vipi wewe mwelekezi.
Jisikie nyumbani, sawa.
Shikaji zangu wa familia.
Wewe mwelekeze kwa sababu wewe ni mwanao sana tofauti na mimi. Kwa hiyo ukimwelekeza kila kitu kinaweza ikaenda vizuri. Alafu sio kwa nia mbaya.
Kwa ndo kama hivyo ndugu zangu.
Lengo ni kujenga.
Ah, karibu, karibu, karibu bwana.
Asante.
Mwambie hapa naye aelewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadia.
Shadia. Ah, karibu sana bwana.
Ndoa ya Kiislamu hii.
Ah, naona ostazati huyu.
Ndoa ya Kiislamu hii.
Ostazati kabisa. Hawa wanakuaga mahali yao msaafu tu. Ah, yaminia.
Wewe mwambie. Sawa.
Baby,
Msichana
Ndo naanzia mbali hapa ili mradi ni mchane.
ndani. Oa, basi au kama vipi mimi ni na chill ndani basi hapo.
Ah, ndani mbona mapema? Ndani mapema mno.
Au vipi?
Ndani mapema we mtu hata hajaona shemeji zake na nini aingie ndani. Kwa ndo hivyo bwana kwa nataka uishi naye.
Na wewe unaishi naye ndugu yangu, si unajua si tupo wenyewe tu watatu na mtoto wa kike hamna.
Ah.
Kwa hiyo nimeona nimchukue ubavu wangu na hivi nilivyomshauri akaniambia haina shida.
Ah.
Mbona haina shida, mimi nakaa tu. Na hivi upo na wenzenu mimi nitakuwa nawasaidia kazi ndogo ndogo nini.
Kuwafulia, kuwapikia, usafi wa nyumba.
Ila leo sasa nikamwambia twende hivi hivi kwanza. Ila kesho nadhani tutarudi kuchukua mabegi. Tarudi kuchukua nguo zake.
Sasa anko wewe ungesema kwa sababu mimi naonekana nazunguka mguu.
Sasa wewe hapa ndo ulikuwa una uwezo. Yaani wewe hapo ulikuwa una uwezo wa kumaliza kila kitu.
Kwani shida nini? Huyu shida kama kupika anapika fresh, si unajua muda wa kula huu.
Huyo
Anatoa kitu vizuri tu. Yaani wako usijali. Huyu anatoa kitu fresh.
Yaani ilikuwa vipi kama hukupika kwa leo sawa, ila kusema yani aendelee kupika kesho, kesho kutwa na nini na kwa soko hili.
Amna shemeji, mi mwanamke afu hizo kazi zangu, kwa hata usijali.
Ah, ndo nasema huyu si ndo anakuwa mmeo. Yani huyu kumpikia sawa. Na sisi hapa tulivyo, ujue hii nyumba sisi tuliachiwa tu ulisi. Umeona tulivyoachiwa ulisi, kwa mimi na blaza hapa tukadiscuss tuishi, maana vyumba si vitatu. Tuishi kila mtu na chumba chake, kile kingine
Ndugu zangu wamenisaidia.
kile kingine kikaa cha wageni.
Wamenisaidia sana.
Ila baada ya kudiscuss hapa ndo brother alikuwa ameniambia kwa hiyo tumepata wapangaji hao wawili. Kwa hiyo tunakuwa tunakaa kwenye chumba hiki kimoja. Kwa hiyo na brother hapa kafikia umri mzuri wa kuishi na mwanamke, basi atapata sehemu nzuri ya kukaa akaendeleza maisha. Au nimedanganya?
Wewe ulichokifanya wewe nitakiwa tu kama ni humu ndani, sawa, kama unavyosema. Tunataka tuhamie kwa chumba kimoja tulale wote.
Tulale wote.
Vile vingine tupate riziki tupangishe, si ndio?
Ameelewa huyo.
Sasa kama hivyo ni hapa ndo unatakiwa umuelekeze straight. Mtu hapa hajaelewa.
Hapo hajaelewa.
Umeona? Eti wewe Joka umeelewa?
Mimi sijawaelewa bado mnazungumza nini.
Umeona sasa? Yaani hapa mtu bado hajaelewa. Wewe unatakiwa umuelekeze tu hivi kwamba
Yaani vile vyumba viwili tunapangisha, ambako chumba chako tunapangisha na cha kwangu tunapangisha, na mteja akashapatikana. Kwa hiyo tutakuwa tunakaa kwenye chumba hichi kimoja.
chumba hiki kimoja.
Yaani si wote wanne tunakuwa tunakaa.
Wanne.
Chumba kimoja.
Basi
Vile mnapangisha, kwani wateja washapatikana?
tayari.
Tayari na wanakuja leo leo.
Mikataba yenyewe tumeshawatolea kopi.
Tayari.
Kwa hiyo
Sasa mbona mkuniambia ndugu zangu?
Ndio tunakwambia hivyo.
alafu kwa kishikaji unajua kuna vitu vingine vikitokea kwa dharura, tunaishi navyo tu. Tunaishi navyo kwa sababu tukianza kusema eti tupange, sisi sio serikali, sisi ni vitu vyetu ni hapo kwa hapa. Ikitokea hivi tunabadilika, ikitokea hivi tunabadilika. Serikali ndio wanafanya vitu process ndefu kwa sababu vitu vinakuwa vinapangwa kwenye system.
Kwa ndo hivyo mwanangu.
Kwa hiyo shemeji kama tunakaa naye mule tunakaa naye mule tunakaa naye. Kile chumba kikubwa
Tunakaa naye tu.
Au umesikia?
kinakuwa.
Au subiri mimi kwanza nijenge vizuri na mpenzi.
We kaajenge.
Hebu mzungumze.
Alafu
Kaajenge. Yaani we mwambie uhalisia kabisa, chumba ni kimoja, wanaume tupo watatu. Sasa anaweza yeye akachagua tunalalaje lalaje.
hebu njoo kwanza hivi.
Aje.
Kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza ukaondoka muda si. Kaelewa.